Benki yetu hii ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imeendelea kukua na kuongeza wigo wa kutoa huduma zake hapa nchini. Ukuaji huu umechagizwa na ongezeko la mtaji kutoka shilingi bilioni 61.09 za mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 302.01 katika mwaka wa fedha 22. Nawapongeza sana kwa hatua hiyo ya kuongeza uwezo wa kibenki ili kuendelea kutoa mitaji ya kuanzishia miradi ya kilimo, uvuvi na mifugo kwa wakulima wetu. Thamani ya mikopo nayo inayotolewa imeongezeka kutoka shilingi bilioni 776 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 317 Juni mwaka 2023. Hii ni mikopo ambayo pia inatolewa kwa wananchi. Haya ni mafanikio makubwa na ndiyo azma ya serikali ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwainua wakulima wa Tanzania na kuendeleza sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Idadi ya matawi imeongezeka ya benki hii, na matawi ya awali ilikuwa ni 7 na sasa hili la 8 kule kanda mashariki, kanda magharibi, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini, tawi la kaskazini na lile la Zanzibar. Mchakato wa kupatiwa leseni na umeshakamilika, na la 8 ni hili linalozinduliwa leo muda mfupi ujao kwa kutoa tamko la kuzindua benki hii. Nitumie nafasi hii kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, wananchi wa mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma, changamkieni fursa ya uwepo wa ofisi hii ya kanda hapa Mtwara kupata uelewa zaidi wa utaratibu wa kupata mikopo. Nendeni mkakope ili mpate vifaa vya kisasa na kupata tija kwenye kilimo. Lakini mbili, management ya benki yenyewe sasa na watumishi wa ofisi yetu ya kanda hapa kusini, wekeni masharti nafuu katika kutoa mikopo ili kuwezesha mikopo kwa wakulima, wavuvi na wafugaji kwa wakati, ili kila mmoja aweze kupata huduma hii. Tatu, angalieni riba mnayoitoza kwa wakopaji, iwe ile ndogo inayoweza kulipika, ili mkulima, mfugaji na mvuvi huyu anapopata mkopo wake amudu kufanya biashara na kurejesha, pamoja na hiyo riba ndogo ambayo inapatikana inatakiwa kuiweka. Ndugu wananchi, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imetenga shilingi bilioni 35 kwa ajili ya mpango wa kuwakopesha wakulima wa korosho ili kuendeleza zao hili. Ni matumaini yangu kwamba fedha hizi na nyingine ambazo mtaendelea kuziweka huko zitajikita katika kufanikisha malengo ya serikali ya kuwafikia wakulima wote. Kuelekea uzalishaji wa korosho ghafi tani 700,000 ifikapo mwaka 2025/26, hayo ndio malengo yetu. Lakini kuongeza korosho ghafi zinazobanguliwa nchini kutoka tani 10% hadi 60% kufikia mwaka 2026 pia ndio malengo yetu. Kuwa na soko la uhakika na endelevu la korosho inayozalishwa nchini pia ndio malengo yetu. Ili malengo haya yafikiwe, uwepo wa benki hii sasa utasukuma hayo malengo kwenda kwenye hatua tunayoitaka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, uzinduzi wa ofisi ya kanda ya Kusini ni ushahidi wa dhamira ya dhati ya serikali ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa mitaji kwa wananchi kupitia taasisi za kifedha kote nchini. Vile vile ni moja ya hatua katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, tumemaliza hivi karibuni bunge na bunge limeidhinisha trilioni 44.3 bajeti kuu ya serikali. Kati ya hizo trilioni 1.2 zimeelekezwa kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na bajeti hii katika wizara za kilimo, mifugo na uvuvi, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 235.9 kwa ajili ya kuongezea benki zetu za kimkakati hapa nchini, ni pamoja na benki yetu hii ya TADB.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mchakato wa kufungua ofisi ya jengo hili ambalo umeufanya leo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba benki yetu inawafikia wakulima wengi zaidi katika kanda hii. Wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani, Benki ya Maendeleo ya TADB ilikuwa na ofisi tatu tu ambazo zilikuwa Mbeya, Mwanza na Dodoma. Hata hivyo, kwa kipindi kifupi baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa pale bungeni juu ya jinsi ambavyo Uchumi wa nchi yetu unaweza ukakua kutokana na kilimo. Tayari benki ya TADB imekwisha kuwa na ofisi 4 zingine mpya za kisasa ambazo wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu mojawapo umejionea hapa Mtwara. Ni ofisi lakini ni ya kisasa sana. Aidha, tumeshapata ofisi ndogo Zanzibar, tukiwa tunasubiri kupata kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kufungua ofisi kubwa ya kisasa Zanzibar. Mkoa wa Mtwara, ni kwa nini tuliamua kuweka ofisi hii mkoa wa Mtwara? Mkoa wa Mtwara unachangia asilimia 2.7 ya pato la taifa na pato la wastani wa mwananchi ni shilingi milioni 2. Mkoa huu unaunganishwa na maeneo mengi ya nchi kupitia barabara, huduma za anga na usafiri wa maji. Mtandao wa barabara unaunganisha mkoa wa Mtwara na Dar es Salaam. Ni mji mkubwa wa kibiashara, na mkoa unaunganisha pia na mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Ruvuma.